Kuinamia Bwana, ardhi ya nguruma ikikupatia.
Somo lile lile. Kuna roho itendayo kazi kwa siri sana ndani ya kanisa. Maanake hiyo roho sio ya Yesu Kristo. Na mimi nimenyimwa kufundisha kitu kingine. Na ukiona tunafundisha hiyo roho, ujue kama hiyo roho ipo, mtu asipojivua hiyo roho, Yesu atamvua mtu huyo. Maanake kama ni mimi nina roho hiyo ambayo zitakuwa zinatajwa, nisiposimama nikaikataa, Yesu ataniondoa kwenye kazi yake. Yesu ataniondoa miongoni mwa watoto wake. Na nikishaondoka nitaanza kuwanyooshea nyewe vidole. Oh, hamna, ikapanda ikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna amina nyingine moja ya mtu. Kwa hiyo ninaendelea na mfululizo wa somo linalosema roho itendayo kazi kwa siri sana ndani ya kanisa. Sasa nitoe tafsiri ya neno kanisa au hekalu. Biblia inasema Yesu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Lakini alikuwa anamwambia nani? Petro. Kwa hiyo mtu yeyote Mkristo ambaye ameokoka au hajaokoka, unisikilize, ni hekalu au kanisa la Yesu. Kama wewe ni kanisa la Yesu, jisemee amina mwenyewe. Lakini kama wewe pia sio kanisa la Yesu, unaweza ukanyamaza. Amina, amina. Kwa hiyo ninapoongea ndani ya kanisa watu wanafikiri ni huko. Hapana, ndani ya mtu mmoja mmoja. Tena Biblia ikaenda mbali ikasema, inasema mtu akiliharibu hekalu langu na mimi nitamfanya nini? Maanake Biblia inasema Yesu sisi ni hekalu lake, anakaa ndani yetu. Sema Yesu anakaa ndani yangu. Ukiona mtu ambaye anasema ujue hilo ni chafu. Tunarudia mara ya mwisho ili tukwepane hapa. Sema Yesu anakaa ndani yangu. Natafuta eti. Amina, amina. Amina. Mwambie mwenzako wewe ni hekalu la Yesu. Yesu anakaa ndani yangu. Amen. Nimejipendelea nikarudi badala ya kona huko. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongea wapendwa, ninaomba nifundishe. Ninaomba tu nifundishe. Tunapoongelea kuhusu roho inayotenda kazi kwa siri, maanake mtu yeyote uliookoka inaweza ikakuvamia. Mtu ambaye hajaokoka ndiye kabisa inaishi huko. Ni hivi. Kwani sasa hakuna makanisa ambayo watu ni wagonjwa lakini wameingia mwaka mzima hawajapona hata mafua. Mwaka mzima. Si yapo? Si ndio? Yapo ambayo watu wameenda ni wagonjwa wakapona. Si yapo? Tofauti ni nini? Manake kuna ambalo kuna Yesu yupo, kuna ambalo Yesu alisha. Si tena alisha. Kitabu cha Yona mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Bwana alimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Yona kaondoka akimbilie Tarshishi pate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, kaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa na nauli, panda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana Yesu. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, au wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, kajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu Imetupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nao mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Mungu, Bwana Mungu, ambaye huyo ndiye aliyeziumba mbingu na hii bahari na hata nchi kavu tuliyotoka. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi twende tu 11. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itawatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba yeye Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitulipize, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mstari wa 17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amina. Yona alikuwa nani? Nabii. Nabii, juzi nimefundisha, ni kinywa cha Yesu, au ni mtu ambaye Yesu Kristo amemteua, anapitishia hapo ujumbe wake kufikia watu wake. Umenielewa? Sasa siku moja Yona akiwa ni mtumishi wa Yesu akatumwa aende Ninawi. Biblia ya Kiingereza inasema 9V. Biblia ya Kiingereza inatuambia ni Iraki ya sasa. Lakini Yona akiwa anaambiwa kwamba Ninawi itaangamizwa kwa ajili ya uovu, Yona akabadilisha mwelekeo. Mwambie mwenzako, Yona alibadilisha mwelekeo. Amen. Kwa hiyo akapindisha, akaenda wapi? Tarshishi. Tarshishi ni Uhispania ya sasa, Spain. Yona alipofanya hivyo, akaondoka akaingia kwenye meli, akalipa nauli keshi, na akawaeleza wale manahodha na waliokuwepo. Ilikuwa meli ya mzigo, haikuwa na watu. Akawaambia, mimi nimetumwa sehemu fulani, lakini nimekataa, mimi ninaelekea mnako kwenda. Kwa hiyo akaondoka. Walipokuwa baharini, Yesu akakasirika. Yesu huwa anakasirika. Alipokasirika, kumbuka Yesu kila kilichoko unachokifahamu ni mali yake. Akatuma kimbunga, ikaja tufani ikapiga ile meli, ikaanza kuyumba. Manake tufani nayo ukisoma kwenye kitabu cha Naumu ni njia ya Bwana. Yesu asifiwe. Alipotuma tufani ikaipiga ile meli, wale watu wakaona inazama, wasema sasa ili isizame tuchukue baadhi ya mizigo tupe wapi? Baharini. Naomba ninafundisha unielewe. Walipofanya vile, bado upepo ukaendelea, meli ikaendelea kuzama. Wakaanza kujiuliza, kwa nini njia hii tunapita tusipatwe naye? Hii imetoka wapi? Mbona hii tufani haitulii? Mtu mmoja ndipo akakumbuka, asema kuna lijitu tumelipakia, hebu tulioji. Wakalitafuta wakakuta limelala kwenye mizigo, yaani huko chini limetandika godoro, anaota kwamba anachoma mahindi. Yesu asifiwe. Au basi alikuwa anaota yuko kwenye foleni ya buffet karibu afikiwe. Wakamwamsha wakamwambia, ewe walalaye. Wakasema wamuoji kwanza. Wakamwoji. Akajieleza majibu aliyojibu, ni Mwebrania, ni mtumishi wa Yesu na nini na nini. Sasa unisikilize. Pamoja na kwamba Yona alikuwa mtumishi wa Yesu, alikuwa na roho ya upotoshaji. Ya kwanza, roho ya upotoshaji. Maana anaambiwa aende Uhispania, nani? Tarshishi.
Ninawi, anaenda Tarshishi. Anabadilisha mwelekeo. Nikibadilisha mwelekeo, kiongozi yote anayeongoza watu akitaka kuwapoteza abadilishe mwelekeo. Potosha watu tu, njoo waambie Yesu amesema uninunulie suti, wakati Yesu hajasema. Mtu anaenda kuuza kuku zake zote, kuku zinaisha, aone kuku zingine, kwa sababu si Yesu alikumwambia, umempotosha. Na hiyo imani anaacha imani, anarudi uraiani. Roho ya kupotosha. Sema amen. Kwa hiyo unaweza ukawa kanisani, unaweza ukawa umeokoka, lakini unapotosha kitu, usemaji kweli, yani kunyooka kupita mahali mstari uliko hakuna. Ninafundisha si uburi. Ninafundisha athari za kuwa na roho ya Yona katikati ya kanisa, katikati ya watu waliookoka. Maana yake nyie mnaweza msijibiwe, maana ni jitu ambalo walimtii Yesu liko. Ndio maana ni vizuri kujihakiki wewe na Yesu. Sema amina. Unapambana wewe na Yesu. Mchungaji anaweza akawa Yona, na huyu kumbuka Yona alikuwa mchungaji, alikuwa nabii. Mchungaji sio mtii, analetea watu vitu vya kupotosha. Mnategemea nini? Mnakuta baraka haziji, zinazama. Unakuta mizigo inazama. Baraka zako kila ukiziona unafikiri unatoboa hapa, inaishia. Mnaitwa kwenye interview, unafanya kabisa interview na unaona wameingia, unatoweka, wanaitwa wengine. Kumbe Yona yuko katikati ya watu. Watu hawatoki mahali waliko, wanaona kabisa wameanzisha biashara inazama. Yesu asifiwe. Ndio maana huwa tunaomba tunakataa, baraka zetu hazitazamishwa. Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na rafiki ambaye ufanikiwe. Rafiki, yaani unajiuliza tangu amekuwa rafiki yako mpaka hapo mmefika, anakuzamishaga tu. Utakutana na mwanaume mshirikina anayetembelea nyota za wamama au wadada akiwa rafiki yako, kwisha. Baraka zako zinazama, yeye anainuka. Hiyo ndio iliyo roho ya kuzamisha. Baraka za watu zimezamishwa. Yeye anayekuongoza akiwa ana roho hiyo ya Yona atawazamisha. Kitakacho kusaidia ni Yesu akwambie hili niliona, toka hapa. Kwenye Matendo ya Mitume kuna mahali sipakumbuke. Mtu mmoja anaitwa Eutiko akakaa gorofani. Eutiko maana yake ni Mkuria, ni Matiko, si ndio? Yaani Chacha Mwita Waitara Matiko, si ndio? Matiko akalala usingizi gorofani. Paulo anahubiri akaanguka akafa. Usingizi, unaweza ukawa na usingizi wa kuua maisha yako ya rohoni, ya mwilini, vitu chochote hakiendi. Kwa nini? Unalala usingizi wa rohoni. Usingizi maana yake lazima tuwe na maono. Mtu yote anayelala usingizi hana maono ni nini kinaendelea mbele. Lazima maono, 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 maono. Usipokuwa na maono ni usingizi. Lazima ujue unaelekea wapi, yani maisha yako binafsi, maisha yako ya rohoni na ya mwilini, kwamba hivi ni nini nafanya. Una pesa hauna, hiyo sio kazi yako. Maono kwanza, hivi vingine Yesu ataleta. Yesu asifiwe. Ukiona unasubiri hela ndio upange kitu cha kufanya, ujue una usingizi. Narudia, ukiona unasubiri pesa zije ndio upange, pesa zimekuja ziko milioni 1, sasa nifanyeje? Roho nyingine akwambia hujala kuku. Kuku unaenda kununua kuku 10 kwa mpukuo. Laki imeisha. Wewe una balaa kuku 10, zingine unajipaka au. Lakini ukiwa na maono kwamba ulikuwa ufanye nini, zikija hivi zinaingia kwenye maono yako. Sema amina. Zinaingia kwenye target yako. Usingizi. Yona angekuwa na maono asingeenda Uhispania wakati alikuwa hajapanga kwenda Uhispania. Ameenda Uhispania maana alijua ilielekea wapi. Mlango wa 4 kitabu cha Yona. Mlango wa 4 niruke kwa haraka hapo sasa. Mstari wa kwanza tu mpaka wa 3. 1 mpaka 3. Naomba nisome. Mungu akagairi lile neno baya ambalo alisema asiwatenda atalitenda. Lakini jambo hili likamchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, na kuomba ye Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuambia katika nchi yangu. Hii ndio sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana najua kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nao wagairi mabaya.
La sasa, ee Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife kuliko kuishi. Hasira. Umeokoka una hasira mpaka unatetemeka. Yaani jambo ni kwamba watu wanaona mishipa imesimama mpaka kwenye uso. Una hasira. Bonge la Yona. Bonge la Yona. Una mishipa hasira mpaka inakaa tumboni, mishipa ya tumbo inanyanyuka hivi. Hapo umekasirika. Mpaka unapepewa hasira tu baba. Ingekuwa kule kwetu Umasaini tunaita mori. Unapata mori, unashika mti wenye miiba, unaivunja vunja, unaanguka nayo kwanza. Hasira. Umeokoka lakini una hasira. Amina. Watu wana hasira mpaka unabadilika rangi. Yaani kidogo tu umebadilika rangi. Unakuwaga mweupe kweli, lakini ukishaanza yaani tu kitu kidogo kanisani unakuwa mweusi. Utafikiri lami. Lakini ukiingiza hasira, maana yake unamsaidia Yesu ananyamaza. Roho ya hasira. Dawa ya mswaki tu, ngumi zinarushwa kati ya mke na mume. Bwana amebonyeza hii dawa, umebonyezaje? Wewe mama, nilishasema dawa inabonyezwa huku mwanzo kwenda hivi. Dawa ya meno, ile dawa ya tia meno. Zinabonyezwa, mama kaibonyeza katikati au kute ni baba. Amekuja nana amebonyeza hii dawa vibaya. Mtoto anapigwa mpaka anaanguka. Dawa hasira ya Yona, unaenda wapi? Yona 4:1-3.
Jonah was very unhappy about this
Yona akawa na huzuni kwa ajili ya jambo hili.
and became angry.
Akawa na hasira.
So he prayed,
Akaanza kuomba, Yesu,
Lord, did I say before
sikukuambia kabla? Hayo ni maombi ya Yona.
I left home
Kabla sijaondoka nyumbani kwangu, wakati ninapikiwa ugali, sikukuambia
that this is just what you would do?
kwamba haya tu nilijua tu haya ndio utafanya?
That's why I did my best
Ndio maana nilifanya juhudi zangu zote,
to run away to Spain.
nikaamua kwenda Uhispania.
I knew that you are a loving and merciful God,
Nilijua wewe ni Mungu wa rehema, unasamehe samehe tu.
always patient,
Wewe ni mkarimu.
always kind,
Wewe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Wewe twende.
always ready to change your mind,
Ni mtu ambaye uko tayari kubadilisha ghadhabu yako pale ambako unaona watu wamenyenyekea.
and do not panic.
Do not.
Panic.
Huyu sio Mungu unayeadhibu watu.
Now, Lord,
Sasa hivi Yesu,
let me die.
nataka nife.
I am better off dead
Ni afadhali nikufe
than being alive.
kuliko kuishi. Kama hiyo ni nini wapendwa? Hiyo ni hasira. Kweli unaomba hayo maombi, niambie huyo mtu alikuwa hajavuta bangi ya Kisimiri, alikuwa amevuta. Amevuta. Alikuwa amepitia ngari na nyuki Kisimiri akavuta bangi. Asingeweza kuomba haya maombi. Kama sio hiyo ilitoka Rombo. Nilijua hivi jamani, asubuhi tumeomba. Nyewe wa baba tumekaa hapa. Alafu mtu mwingine ananungunika. Kwa nini asife? Kwa nini asife? Nilijua tu Yesu atamsamehe. Sasa si bora tu Yona ungeondoka. Tumemlilia Yesu, Yesu tunakataa. Hakuna mauti itakayogusa mbaba mtu mzima hapa. Tunakataa. Alafu huyo mtu anasema hamna afe, maana najua kwanza ni fulani. Yaani Beni kwanza anamchukia, kwa nini asife? Sikiliza, sifi, Yona ndiye anakufa katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa 3.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Basi mwanamke mmoja mume wake ambaye alikuwa ni nabii
alimlilia Elisha
akamlilia mtumishi wa Yesu Elisha, akamwambia, mtumishi wako ambaye ni mume wake,
akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na unajua kwamba huyu mume wangu alikuwa mtumishi wa Yesu,
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu
na aliyemkopesha pesa wakati ule akiwa hai amekuja sasa anaenda kuuza watoto wangu
wawili kuwa watumwa.
hawa wawili tu, eti wakamtumikia nyumbani kwake.
Elisha akamwambia,
Elisha mtumishi wa Yesu akamwambia huyo mke wa nabii, nikufanyie kitu gani?
nikufanyie nini?
Unataka nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Nieleze hapa. Una nini pale nyumbani kwako?
Akasema, mimi mjakazi wako
Akasema, mimi hapa mtumwa wako na mtumishi wako sina chochote, niko kama nilivyo,
sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
na chupa moja tu ya mafuta ya kupikia.
Akasema, Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako,
Akasema, Nenda kaombe vyombo huko nje kwa jirani ulete.
vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Vingi tu vitupu. Sitake vichache.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako roho ya msukule. Mtu amemtumikia Yesu lakini ni maskini mpaka anakufa, watoto wanaenda kuuzwa. Hiyo sio msukule, ni msukule. Si ulikuwa msukule huko kanisani huo? Hutaki kukubali, unakataa ni wewe kwani? Mwambie mwenzako nakataa roho ya msukule. Tena ikata na ikataa juu yako. Akwambie na yeye. Wewe ukiona akwambii, ujikatalie, mwache akae na msukule wake. Mwambie nakataa roho ya msukule. Na ikataa juu yako. Amina. Mwanzo 19 mstari wa 12. Mstari wa 12.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Basi hao watu, twende taratibu Isaac, nani Max? Anaitwa Maximilian. Basi wale watu wakamwambia Lutu au Loti,
Je, unaye mtu hapa zaidi?
je, una mtu yeyote hapa nyumbani kwako zaidi?
Mkwe, wanao na binti zako
Yaani una mtu hata amechumbia kwako, au una mabinti, au una kijana ameoa mahali?
na wowote ulio nao katika mji.
Na wote walio nao. Mstari wa 12 ukimaliza una stop. Niende kwingine.
Namalizia, uwatoe katika mahali hapa.
Malizia. Waondoe hapa Sodoma hapa. Twende mstari wa 15. Wenyewe
Hata alfajiri
hata ilipokuwa kuna kucha,
ndipo malaika akamhimiza Lutu,
malaika akamuhimiza tena Lutu.
wakasema, ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili,
Wakasema, ondoka hapa na wakwe zako hawa na hawa binti wako wawili ulionao kama macho.
usipotee katika maovu ya mji huu.
Utaangamia hapa kwa ajili ya uovu wa huu mji wa Sodoma. Mstari wa 15 umemaliza, unaruka unaenda wa 17.
Je,
Walipomtoa sasa Lutu nje, wale malaika.
mmoja alisema,
Malaika mmoja akamwambia Lutu,
jiponye nafsi yako,
ndugu yangu, jiponye nafsi yako,
usitazame nyuma,
usitazame nyuma maisha yako,
wala usisimame katika hilo bonde popote.
wala usikute mahali kuna watu wanakula vitu vya ovyo ukakaa hapo.
Jiponye mlimani,
Ukimbilie mpaka mlimani,
usije ukapotea.
usije ukapotea, utaangamizwa. Mstari wa 26 ndio wa mwisho. 26 ndio wa mwisho.
Lakini mkewe Lutu
Lakini mke wa Lutu,
akatazama nyuma yake,
baba akageuka nyuma, na alikuwa ameambiwa asigeuke nyuma.
akawa nguzo ya chumvi.
Baba akawa nguzo ya chumvi. Basi amina. Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako roho ya mke wa Lutu ni mbaya. Usiondoke kwa Yesu. Usiondoke. Najua wewe mtu, najua una mwiba. Nataka nikwambie, nakwambia maneno ya kinabii. Nakwambia mbele za Yesu Kristo. Nimesimama mbele ya madhabahu ya Yesu. Usiondoke, mpe Yesu muda baada ya dakika chache. Mpe muda kidogo tu. Unaenda kutoka mahali uliko. Mapitisho ya mkini msukosuko yamekuwa mingi. Wengine kazi zimekuwa majanga kwao. Wengine sio ndoa. Wengine hata sasa hivi hamjalipia watoto. Nataka nikwambie usiondoke. Usiondoke kwa Yesu. Wacha warudishe hapo nyumbani. Tutang'atana na Yesu mashati hapa. Tutachana shati la Yesu alafu wewe njoo tumlilie Yesu. Yesu asifiwe. Usiondoke. Usiondoke kwa Yesu. Na kusi mbele za Yesu, nasikia ndani yangu kulia. Nimeambiwa niwaambie watu usiondoke. Hayo sasa ni ya muda. Muda wake unaridi, umefika mwisho. Limefika mwisho wa jambo, usiondoke. Hapo unapopita nyamaza. Ni kweli hata kazi inakutesa. Ni kweli umepita kwenye ufilisi na madeni yanakufuata. Nataka nikwambie tusimame kwa Yesu bado. Yesu anayo heshima yako. Yesu anayo maisha yako. Saa imefika anaenda kufanya mageuzi. Waliokuwa wadhani wanaenda kuonekana. Saluti hujawahi kuona saluti zinakuja. Kaa kwenye wokovu wa Yesu usiondoke.
Wachawi walioshikilia, majini yaliyoshikilia, mapepo yaliyoshikilia, nguvu za mauti zilizoshikilia, ila aliyeshikiliwa akaunganishwa na nguzo ya chumvi. Ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho, ninaikataa juu ya vichwa vyao, ninaikataa kwenye hatua zao, ninaikataa hiyo roho, hawatakuwa nguzo ya chumvi. Ninaachilia utukufu, Asante Yesu kwa kunipa.